Ni nafasi tena hii ambayo nimeipata mbele za Mungu kwa siku ya leo ili niweze kuzungumza machache. Naendelea kuiuliza serikali, mna nini na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile? Mna nini naye? Ninapenda kuambia kabisa kwamba hii vita ambayo serikali ya Tanzania imeianzisha, msije mkafikiri kwamba ni vita kati ya Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na nyinyi, bali hii ni vita kati yenu dhidi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo hamtakaa mshinde hata siku moja. Hakuna awezaye kushindana na Mungu akashindwa. Neno la Mungu nasema kwamba ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa, na mtapondwa tikitiki, mtapondwa tikitiki. Sijawahi kuona mahali popote ambapo mtu anashindana na Mungu akashinda, sijawahi kuona. Lakini kwa jinsi msivyojielewa, kwa jinsi msivyo na ufahamu, kwa jinsi ambavyo mmejitoa akili, mnaona mnashindana na Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile sio mwenye haya maneno. Yeye ni mtumwa tu wa Mungu aliyetumwa kusema kile kilichotakiwa kusemwa kwa wanadamu. Wanadamu ni mali ya Mungu, wala sio mali ya mtu awaye yote. Mwenye mali, mwenye watu ndio aliyemtuma kunena hayo yote anayonena, akitetea watu, akikosoa serikali, akimkosoa mtu awaye yote ambaye amekosea. Na huo ndio upendo. Na kwa sababu hiyo, kwa mara ya kwanza tunasikitika kwamba mnaenda kulitumbukiza taifa letu la Tanzania katika mapigo makubwa sana, kwa sababu Mungu atakapoanza kupiga msemo wa kama asemavyo baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, utatamani kumwambia Mungu tena acha. Sasa mnaenda kutumbukiza waliomo na wasiokuwemo kwa sababu ya ujinga tu, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona wewe ndio wewe. Wewe sio wewe, bali Mungu ndiye yeye, ndio yeye. Mungu yeye ndio yeye, maana ndiye mwenye watu, ndio aliyeumba watu, ndio mwenye watu wake. Na kwa sababu hiyo mimi naiasa serikali kabisa, msiende kutumbukiza taifa katika hali ambayo haikutarajiwa. Majuto ni mjukuu. Sasa hivi hata hamuelewi, mmejitoa akili kabisa kwamba yote yanayozungumzwa hakuna chochote kinachoweza kutokea. Kipo kinachoweza kutokea, na ndio maana unakuta kwamba hamwendi yani watu wamechoka kwamba wakashtakie wapi, wakati kama Kantimbo ni vitendea kazi vyenu tu serikali, hivyo vyote ni vitendea kazi vyenu. Kwa hiyo serikali na utawala huu unawatumia wakina Kantimbo kufanya wanavyotaka. Na kitu cha kushangaza, msifikiri tutanyamaza. Tutanyamazaje wakati yule mtoto amekufa? Alafu hamwanzii hapo, mnaanzia kwa kina Madereka sijui wakina nani, mnaanzia hapo kutetea haki za binadamu, mnaanzia hapo waandishi wa magazeti, mnaanzia hapo. Mimi nauliza, kwa nini hamwanzii kwa yule mtoto aliyekufa, aliyeuawa? Hapo panawashinda nini? Panawashinda nini? Kuwa muwe wenyewe, kuwashinda pawashinde wenyewe. Anzieni hapo. Sijawahi kuona nyumba ikianzia kujengwa hewani. Yaani yote mnayoyafanya hayo ni sawa na mtu anayejenga nyumba hewani, lakini nyumba huanzia kwenye msingi chini huko ya ardhi, huchimbuliwa huko kwa kadiri ya ukubwa wa nyumba au ukubwa wa ghorofa, huchimbuliwa kwenda chini kabisa, ndipo ikajengwa. Nyie mnaanzia hewani, mliona wapi? Na ndio maana mnaona jambo hili haliishi. Mlifikiri itakuwa rahisi? Itakuwa rahisi watu kunyamaza? Itakuwa rahisi watu yani mnanyamaza ili kwamba tusahau. Havisahauliki. Mtoto wa simba ni simba na wala hatakaa alelewe na mbwa. Mtoto wa simba hatalelewa na mbwa. Tunataka mwanze kwenye msingi. Mliuaje uaje yule mtoto? Alikuwa na kosa gani? Aliwakosea nini mpaka mkamuua? Alafu hilo ndio hamtaki kabisa, hata waandishi wa magazeti mnataka kuanzia tu kumhoji baba yetu juu kwa juu tu. Mbona lile hamwandiki? Si mwanze huko chini, mwanze juu ya kifo cha mtoto wa Mbarikiwa. Huko ndiko kwa kuanzia, na wala sio pengine popote pale. Mmekuwa wakaidi, Lakini neno la Mungu linasema Mungu atakuwa mkaidi kwa wakaidi, atakuwa mkaidi. Mungu atakuwa mkaidi juu yenu kuliko mlivyo, kuliko mlivyo, kwa sababu hakuna awezaye kushindana na Mungu, hakuna awezaye kushindana naye. Na kwa sababu hiyo ukaidi wenu ni wa bure tu, hauna chochote. Mtu anayekufa nyewe wenyewe tu ni marehemu hapo watarajiwa, alafu mnaenda kututishia sisi, mnaenda kututishia sisi kwamba nyie ni mahabusu watarajiwa. Mnatutishia sisi kwamba ni mahabusu watarajiwa wakati mmetoka kumuua mtoto. Tuelezeni, sisi tunataka mwanzie hapo kwenye msingi. Mlimuuaje? Mlikuwa na shida gani na yule mtoto? Kama vile simba anavyomng'ang'ania mnyama kooni, na mimi nawang'ang'ania hapo hapo kwa mtoto. Msifikiri kwamba mtajibaraguza, sijui mtafanyaje, basi tutaacha kuongea. Hapana, hatutaacha kuongea. Utakuta mara Kantimbo huyo, vitendea kazi vya rais, anaenda mahakamani. Kwani unaendaga mahakamani kufanya nini? Kuangalia unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini unaendaga huko kufanya nini? Kuwatia moyo mawakili, mahakimu kwamba wapate kumfunga vizuri zaidi na kwa miaka mingi zaidi Mbarikiwa Mwakipesile. Ni nini kinachokupelekaga mahakamani mpaka unakaa kwenye gari kama vile unaifuatilia jambo? Unaendaga kuhesabu kwamba ana washirika wangapi pale mahakamani? Ndicho kinachokupelekaga kule. Sasa kama unajua kuhesabu, hesabu mavumbi ya nchi, hesabu maji, si umesoma? Hesabu mchanga wa bahari, basi uko kote mbali. Hesabu nywele za kichwa chako. Ukiweza kuhesabu utajua kuhesabu walioko nyuma ya Mbarikiwa ni wakina nani. Na malaika je, unaweza ukawahesabu? Kwa sababu hii kazi ya Mungu sio ya Mbarikiwa Mwakipesile. Kama unaweza kuhesabu, hesabu na malaika usiowaona wanaopigana upande wa Mungu. Miti inapigana upande wa Mungu, vimbunga vinapigana upande wa Mungu, upepo unapigana upande wa Mungu, na vyote hivyo vinapigana upande wa Mungu. Utaweza kuhimili kweli? Utaweza kuhimili? Utaweza kuhimili? Siku yaja, siku yaja, yaja ambayo itashusha viburi vya wenye viburi vyote, wote viburi vyenu vitashuka, wote viburi vyenu vitashuka, na hatuwezi kunyamaza. Tunauliza swali, anzieni kwa mtoto, anzieni kwa mtoto, msijenge nyumba hewani, msijenge nyumba hewani, wala msikae kutafuta tafuta vitu visivyokuwepo tayari, visivyokuwepo. Amen.